Na mtazamaji wa The JoFa Media popote pale ambako unaendelea kutufuatilia kwa ukaribu katika matangazo yetu, nasema asante kuungana nasi tena mara hii ili uweze kupokea yale ambayo tuliweza kukujuza na yale ambayo unaweza kuipokea kwa ajili ya kuweza kuhabarika vya kutosha. Lakini nasema uweze kusubscribe channel ya kwetu, uweze kushare pamoja na wengine, vivyo hivyo uweze kucomment matukio yetu yayo ambayo yanaweza kukujia kila siku. Na mubashara tuanzie ndani ya eneo la huko Malicha ambako kiongozi wa shirika jipya la raia NDC Chumvi ya Kongo ofisi ya tarafa la Fizi Bwana Dominique Asakia ameomba kufungwa kwa kambi zote za wahamiaji wa ndani ndani ya tarafa la Fizi, huku akisema hakuna vita vinavyoendelea ndani ya tarafa hii tangu miezi 6 iliyopita. Kambi ambazo amependekeza ziweze kufungwa ni zile za Maendeleo pa Fizi Kati, Bigaragara pa Simbi na ile ya Lombe katika eneo la karibu na Itota. Kwa mujibu wake, kiongozi na viongozi wengine wa kiserikali wanatamani uwepo wa kambi hizo ili wawe na urahisi wa kupata misaada mikamilifu kutoka kwa mashirika ya kiraia na ile ya kiutu. Dominique ameongeza watu wengi wanashindwa kutumika makazi za nyumbani ili kuendelea kubaki ndani ya makambi hiyo hivi kwa kuweza kupata misaada, na huku akisema kwamba uwepo wa makambi hayo ni mwanzo wa ndoa nyingi kuharibika za watu pamoja na wizi wa kutumia silaha katika makambi hayo. Dominique Asaki alizungumza na The JoFa Media.
Sisi kama shirika la kiraia Nouvelle Société Civile ya tarafa la Fizi tunaenda kuona kama waliunda kambi hiyo haina mabie fonde, hakuna hata bien fondé hata moja ya kuunda kambi hiyo. Sababu gani? Kambi hizo mbili tunajua sisi wote ni wa tarafa, hakuyaripotiwa mapigano hii miezi 6 yenyewe ilipita fazi yoyote ile katika tarafa la Fizi. Kwa nini kuunda kambi ya wakimbizi wa ndani na katika tarafa kujaripotiwa hata mapigano moja? Sababu ya pili, wenye walicréer kambi zile mbili hakuna hata mwamiaji wa ndani hata moja. Ni watu wenyewe wako wanatoka mamingini yenye tuko tunaikala hamu wa autochtone wenyewe wako mamingini kama vile Baraka, Katanga, Malinde, Sebele, Fizi Centre, Kananda, Mukera na fazi zote ndio wako wanaacha manyumba zao wanaenda ishi katika kambi, na hiyo inaleta matokeo mabaya zaidi. Kwanza mabaya ni kama hii, kunaanza katika mwingine ambao wanatoka, kunaanza kuwa madivorce za mingi. Kama bwana alienda anaenda kuta babibi kule makambi, bibi huku binaisha. Kama bibi ndo alienda bila kulaka bwana kule, banaenda fanya umalaya, yani divorce iko favorisée zaidi na uwepo wa zile kambi. Umalaya sio wa mineur, wa mineur biko wafanya umalaya sana katika kambi ile, kwani wamama wako wanauza watoto, akiandikisha watoto 10 na yeye yuko na watoto wawili, atafanya tu pour tout pour que auze watoto, na wale watoto watakuwa contrôlés, wanaanza fanya umalaya pamule mkambi. Na ujue kama ndugu mtangazaji, kuko mwezi uliopita, mwezi wa 8, kuna mama ambaye alibeba watoto wenyewe wasio wake, na wale watoto wawili walibebewa na mto Mtambala na wakakufa. Hiyo vraiment ni matokeo mabaya ya zile kambi mbili. Souci yetu ni kusupprimer kabisa zile kambi kwa juu hazina mafaa hata moja kwa waraia, hazifalie waraia hata kitu kimoja. Tumekwisha onana na administrateur wa tarafa, tumekwisha mwambia hii maoni yetu, na tulipenda kuongea na mkuu wa OCHA, kwani tunasikia kama hao ndio wale waanzilishi wa kambi hizo, lakini hakupenda kutupokea.
Na tukitoka huko Malicha, msikilizaji na mtazamaji wa The JoFa Media, tuelekee huko Kako ambako vifo viwili vya watu kupitia njaa na hali ngumu ya maisha vimeripotiwa ndani ya kambi ya wahamiaji wa ndani katika kijiji cha Butale juma hili. Ripoti toka huko yaeleza kuwa wakimbizi hao ni wale waliokimbia vita kati ya Mbilikimu na jeshi la taifa FARDC katika kijiji cha Kako mkoani Manyema katika jimbo hilo mwanzoni na katikati mwa mwezi Septemba.
Raia walioshuhudia tukio hilo la vita wamesema vifo vinaendelea, kwani kambini hapo hakuna jeshi, hakuna maji safi, chakula, matibabu, hata vifaa vya ndani. Pia hakuna msaada wowote toka watu wa serikali na wale wanaotenda mema kwa ajili ya raia, huku wakiomba hali iweze kuboreshwa kwa ajili yao na waweze kuishi katika mazingira mazuri kama wahamiaji wa ndani katika kambi zingine hapa katika jimbo la Kivu ya Kusini.
Antuka tunaishi vibaya sana, tunateseka mukambi, tunawazia ke kishi benzetu banakuya kuandika, bashirika banakuya kuandika, tapata furaha seke mateso kwa mateso, tuko nasikiza tu bako napokea fasi fulani, bako napokea fasi fulani. Ni huku kwetu Butala bafike, vula inavunja tumanyumba tote mukambi ule ya mupe tuku tumanyumba tunavunjuka. Leo batu balilia sana na batoto, kuku mama moya alizala na ile mvula kukosa kwa kwenda na batoto, tunateseka njala, tunateseka vya kujifinika, tunateseka vyombo vya munyumba hatuna, tuko nalala vibaya. Tulowazika shirika njo inasaidiaka batu meshiye abatusaidie, tunateseka Butale, kambi ya Butale tunateseka depuis balikuya kuandika. Leo hii leo mukambi tunapoteza bamama bawili banakufa benye balianjikiwa bila kupokea kitu, banakufa na njala tu. Mwingine tunamuzika juzi, mwingine anakufa kwa mtoto wake Baraka alienda kwa kaka yake mgonjwa, bako naenda kutafuta tu chakula, anakufa tena. Njala tu njo inabaua kabisa huko, hatuyue tutaishi je?
Tuko naishi mumakambi humu, mvua iko natunyeshea, tuko benye kujibeba, tuko naishi tu vile tumanyumba, tunakuwa mupepe ikakuya na tubeba tumanyumba tunaenda. Leo tunakuwa muwe mzazi adizala na mtoto mwenye adizalika iko nanyeshewa na mvula, njala se tuende kule hivi babwana njo beko naenda kuangalia biazi vya Barundi kumashamba, mkuangalia buli wewe balichimbaka ile matombwe ile njo beko naenda kuchimba, tunapata ile nusu shibe kujibeba, tuwezi tena gisa ukamata majemba sasa tutaenda kufichula fichula kule kubwizi, maana tunahangaika sana.
Na kubaye kubatupa
Depuis balikia kutuandika hakuna kutupokeza. Pokeza na shi tupone, tunataka kufa na batoto hivi, tuishazika bato bawili juu ya njala.
batusaidie.
Bwizi kupikiwa kwa mashamba ya bato beko natupika pika babwanetu basha tesa na mafimbo kupikiwa juu ya bwizi. Batusaidie na shi tupone na batoto.
Tumalizie habari zetu hizi na habari za wizi wa pikipiki, ambako wizi wa pikipiki unaendelea kushamiri ndani ya jiji la Baraka na tarafa la Fizi. Kwa wiki hii tayari pikipiki tatu zimeweza kuibiwa. Hizo zinatajwa kupelekwa katika eneo za Misisi na jiji la Baraka kwa ajili ya kazi za utendaji wa kusafirisha watu na mizigo mida ya usiku. Asonamoki imesema ni vyema vyombo vya usalama viweze kuzingatia swala hilo ili kuepuka na hali hiyo, huku akitaja kwamba ni vigumu sana kugundua watu hao, lakini pikipiki nyingi zinatumika mida ya usiku. Jacques Gabriel, kiongozi wa Asonamoki, amesema ni vema walioendesha kazi za kuchukua watu pamoja na mizigo mida ya usiku waweze kuorozeshwa na kujulikana kiserikali kama alivyozungumza na The JoFa Media.
Kwa sasa ile situation tena najirudilia mpya, kwa sababu baada ya zile siku zilizopita kuona wale wezi wamekwisha kuwa na hali moja ambayo ilituma waendesha pikipiki wanakuwa tena na uhuru. Na kwa sasa wizi umetomboka, kwa sababu tumeisha kuwa na pikipiki tatu, mbili ambazo ziliibiwa Mwemezi na ingine moja iliibiwa Katanga. Kwa sasa zile pikipiki zilienda mpaka hivi hazijaonekana. Kuna pikipiki ambazo zinatumika usiku hapa Baraka, na zile pikipiki tunazishakia, yani ni zile pikipiki ambazo zinakuwa zina wale wawezi wanakuwa wanachukua zile pikipiki wanazitumikisha usiku, na pia kule Misisi kuna pikipiki ambazo zinatumikaka usiku. Peut-être zile pikipiki zinaweza kuwa ziko zinaopere usiku, kufika mchana zile pikipiki hazitumiki. Kama vile ofisi ya Sonamoki inahitaji pikipiki ambazo zinatumika kwanza hapa Baraka, inabidi zinatumika usiku zikuwe identifié. Tumekwisha peleka malalamiko kwenye meya wa jiji atusaidie kwa zile pikipiki ambazo zinatumika usiku zikamatwe, na pia zile pikipiki ambazo zinaibiwa zinaenda kule Mamisisi zinakuwa zinatumika usiku, kwa sababu tumekwisha kuona siku tulikamata pikipiki moja ambayo ilionekana ikiwa na ilikamatwa na kiongozi wetu ambaye anatumika Misisi, ilikuwa inatumika usiku hiyo pikipiki, na huyo kiongozi alitusaidia kukamata hiyo pikipiki, na mwenye pikipiki akatoka pa Baraka akaenda chukua pikipiki yake Misisi.
Ni kupitia sauti yake Bwana Jacques Asonamoke ndipo tumekamilisha habari hizi zilizokujia. Msikilizaji, usikose kujiunga nasi.
Ili uweze kupata yale ambayo yanaendelea kujiri kupitia TV yako online The JoFa Media. Pia nakualika usikose kusubscribe, uweze kushare matangazo yetu na kuweza kucomment yale ambayo tunaweza kukupatia kila siku na uweze kupokea yaliyo mambo mazuri zaidi. Gilbert Wasoki Lobenda alikuwa nawe kwa niaba ya The JoFa Media. Karibu, endelea nasi.